Sasa hivi sema kesho ni maandamano, hata maumbwa, mang'ombe, watoto wote kwa barabara, ndio aende nyumbani. Juu Wakenya wanaumia. Angali wabunge wako, hata sisi tuko na nguvu kusina bunge inalipwa msara, tunaongea kila siku na wamepeleka tumbo zao na watu wanaumia. Kama wewe ni mtu wa chini, ulipigia mbunge yako kura, sisi ndio tuliwachagua, muende tutetee. Na Ruto, serikali ya William Samoei Ruto, wenye wako hapo wengi ni tu wao wamepeleka hapo, sio kitu kingine. Unasikia mtu anaongea venye anataka na wenye walimchagua anaumia, hawaoni, wanasupport William Samoei Ruto na bado unasema ati Ruto kwa kuongozi. Na nasema leo, upende usipende, serikali ya William Samoei Ruto venye waliingia term moja, hiyo term moja ndio wataenda nyumbani. Sasa kama muibe zaidi, mnaenda nyumbani. Wanauza mbula fake, waoni. Kama ulifanya tabia mbaya, ingia kwa UDA, hakuna kitu utafanyiwa. Sasa Simba Arati halali juu ni mtu wa Azimio. Angekuwa mtu wa UDA hakuna kitu angefanyiwa. Ukifanya takataka zote, enda UDA, utakuwa free. Ukiiba, enda UDA, hakuna kitu utafanyiwa. Lakini wewe mtu wa Azimio, fanya kitu, hautalala kwa nyumba, utakujiwa. So hata kama hukupigia William Samoei Ruto kura, hauna haki Kenya. Simba Arati, simama kama mwanaume na tuko nyuma yako. Hatuwezi kubali. Barasa amefanya nini? Osoro amefanya nini? Hakuna kitu amefanyiwa. Hata sisi watu wa Azimio hatuna haki Kenya. Mimi sijaisikia mtu wa UDA amepatikana na makosa. Hakuna. Kila mara ni watu wa UDA, Azimio. Kila mara ni watu wa Azimio. Kwani wakosangi? Sisi ndio tuko na makosa kila mara. We cannot tolerate nonsense. Kama ni mbaya ni mbaya. Na kama wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango wenu. Mlisema si uchawi ni maombi. Kuleni Mungu, kuleni Mungu yenu. Sisi mlisema sisi ni wachawi. Wacha tukule uchawi yetu. Na tumekubali kula uchawi na pia tunakula uchawi yetu. Mnakuja kufanya nini? Muone kwa mlango. Sisi kama watu wa Azimio hatukuji kwa mlango wenu.